Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumamosi, juma la 26, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa, ambapo leo pia Mama Kanisa Mtakatifu anafanya kumbukumbu ya Sister Maria Faustina Kowalska. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu sura ya 42 aya ya kwanza hadi ya 3, aya 5 hadi ya 6 na aya 12 hadi ya 17. Na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 10 aya 17 hadi ya 24. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili lilivyoandikwa na Luka. Wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Saa ile ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Akawageukia wanafunzi wake, akasema nao kwa faragha, heri macho yaonayo mnayoyaona ninyi, kwa kuwa nawaambia ya kwamba manabii wengi na wafalme walitamani kuyaona mnayoona ninyi, wasiyaone, na kuyasikia mnayoyasikia ninyi, wasiyasikie. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Ndugu wapendwa, sasa tuendelee na tafakari ya Injili ya siku. Tuongozwe na ujumbe usemao, je, wewe umemwona Mungu? Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ayubu. Ikumbukwe kwamba Mungu anajivunia Ayubu na shetani anasema ni sababu umemzungushia ulinzi. Mwenyezi Mungu anamruhusu kuharibu ulinzi wa Ayubu ila asiuguse mwili wake, na ulinzi unaoharibiwa ni watoto wake na mali zake zote. Lakini bado Ayubu anabaki imara. Kisha shetani anasema ni kwa sababu sijaugusa mwili wake. Mwenyezi Mungu anamruhusu kuugusa mwili wake, lakini asiguse roho yake. Ndipo sasa Ayubu analaumu na kulaani kwa nini alizaliwa. Na baada ya kimya kirefu toka sura ya 2 mpaka sura ya 38, Mwenyezi Mungu sasa anamjibu akiuliza, ni nani huyu anayefifisha mashauri kwa maneno ya ujinga? Jifunge viuno vyako kama mwanaume, nami nitakuuliza unijibu. Ulikuwa wapi nilipoumba ulimwengu, wakati naweka misingi na kupanga marefu na mapana? Na baada ya maswali mengi ambayo Ayubu anajiona kweli hajui chochote, yeye anajiona ni mjinga kwa kutaka kupata mema tu bila kuridhia kupokea mabaya, na anakiri kweli katika sura 42 mstari wa 5 akisema, nilikusikia ila sasa macho yangu yamekuona, ninabatilisha niliyoyanena na ninatubu kwa majivu na mavumbi. Ndipo jibu la leo tunaoliona katika somo la kwanza, Ayubu anamjibu Mungu kwa sala na majuto na toba baada ya mabalaa yote aliyoyapata. Mwenyezi Mungu wa huruma anapokea toba na imani ya Ayubu na kumrudishia mara mbili aliyokuwa nayo. Kondoo wanakuwa ni 14,000, ngamia wanakuwa ni 6,000 na kadhalika na kadhalika. Lakini pia Mwenyezi Mungu anampa watoto wa kiume 7 na watoto wa kike 3 na anawapa urithi, jambo ambalo sio la kawaida kumpa urithi mtoto wa kike kwa sababu ataenda kuolewa. Na wale watoto wa kike 3, wa kwanza anaitwa Jemima, maana yake ni njiwa. Wa pili anaitwa Kezia, maana yake ni manukato mazuri sana. Na watatu anaitwa Keren Hapuchi, hili ni gudulia la kuwekea manukato ya unga mweusi unaotumika kupamba machoni. Na maandiko yanatuambia walikuwa ni wazuri nchi nzima, hakuna aliyewapita. Biblia inaposema walikuwa ni wazuri, kwanza inaongelea uzuri wa kimwili na busara ya akilini na hekima ya moyoni. Tujifunze kwa Ayubu tunapopitia magumu, lakini Mungu anapotunusuru na kuziacha roho zetu ziendelee kuwa hai, tumwone Mungu wa huruma ambaye bado ana mpango na sisi na anajivunia sisi. Injili ya leo kama ambavyo tumesikia, wafuasi 72 wanarudi baada ya kutumwa.
Awali walitumwa ili wamtangulie Yesu katika miji na vijiji atakavyoingia. Aliwakataza moja, wasichukue pesa ili wabaki kumwamini na kumtegemea Mungu anayewalinda na kuwategemeza kwa ukarimu wa watu watakaokutana nao. Hivyo imani na matumaini yetu pia ibaki kwa Mwenyezi Mungu. Imani tukimaanisha mwamba wetu imara wa kiroho uwe ni Mungu, lakini matumaini tukimaanisha kwamba mpaji wetu wa mambo yote ya kimwili tunayohitaji aendelee kubaki Mungu. Hivyo sasa upendo wetu kwa Mungu na jirani unaunganisha fadhila za imani na matumaini kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili, aliwaasa waende wawili wawili, sababu iliaminika katika tamaduni za Kiyahudi kwamba ushahidi wowote lazima uanzie watu wawili na kuendelea. Lakini pia sisi inatufundisha kwamba utume ni kazi ya pamoja, iwe ni utume wa familia, kusomesha watoto au malezi ya watoto, au jumuiani au vigangoni na popote pale. Tusitegee kazi, tuwaachie wengine. Na wale wengine wanaojifanya kwamba wenyewe wanaweza peke yao, angalisho tunalopewa leo, tushirikishane vipaji, shirikishaneni pamoja na wenzenu. Jambo la tatu ambalo aliwakataza ni kutosalimiana na watu njiani. Hii ilikuwa ni kupoteza muda, kwani Injili ni habari njema na ni ya dharura na inapaswa ipelekwe haraka kwa uongofu wa roho za watu. Tujifunze sisi tusipende kuchelewesha mambo. Mathalani ni ubatizo wa mtoto, eti ngoja hadi ndugu tukutane Disemba ndipo tutambatiza huyu. Hapana, mtoto akishazaliwa abatizwe mara. Lakini wengine wanasema sisi tutabariki ndoa tukipata hela ya sherehe. Wapendwa, maisha yetu yapo mikononi mwa Mungu. Pengine hiyo sherehe isifike na hizo hela tusizipate, zikatokea dharura kubwa zaidi. Hivyo tujifunze kwamba tunapaswa tukutane na Kristo sasa, tumwone Mungu sasa, tusipange ratiba zetu, kwa sababu ratiba za Mungu si zetu. Sisi tunapanga na Mwenyezi Mungu anapanga vizuri zaidi. Na jambo jingine, kukataliwa kupo katika utume, ila ni lazima Injili isonge mbele. Na wanaporudi sasa, ambapo ndipo Injili ya leo inapotuambia, wanafurahi kwa vile pepo wamewatii, yaani wameweza kutoa pepo. Hii inaonyesha ni hofu ya mwanadamu katika nguvu za giza, ila ni ukweli kuwa tukimtegemea Mungu tunaweza kutenda mengi na makubwa zaidi. Hivyo wamemuona Mungu akitenda pamoja nao. Yesu anawaambia alimuona shetani akidondoka kama umeme, na zaidi anawaambia furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa mbinguni. Maana yake tukitenda kazi ya Mungu kwa kuwa wajumbe wa habari njema ya upendo, amani, msamaha kwa wote bila ubaguzi, kwa sababu Injili ya Kristo haibinafsishwi. Injili inapaswa iwafikie wote. Wewe usizuie watu wengine kupata masakramenti wakati vigezo tayari wameshakidhi. Hivyo tukishirikiana na Mungu kwa kuwa wajumbe wa habari njema, tutamwona Mungu, na tukivumilia magumu mpaka mwisho, tutaandikwa katika kitabu cha uzima wa milele mbinguni. Ndugu wapendwa, tujipe moyo, kwani Mungu anajivunia sisi. Katika nyakati tulizoshindwa kuwa wajumbe wa amani na upendo, basi tuikimbilie huruma ya Mungu kama ilivyoenezwa na Sister Maria Faustina Kowalska, ambaye Mama Kanisa Mtakatifu leo anafanya kumbukumbu yake. Ndugu wapendwa, tumezoea kusikiliza majina ya watakatifu na historia za watakatifu kutoka bara la Ulaya, nchi kama Italia, kina Francesco wa Asisi, Clara wa Asisi, Katarina wa Siena, ama Hispania kina Inyasi wa Loyola, Francis Xaveri, Teresa wa Avila, na mara chache pengine tulisikia watakatifu kutoka nchi za Afrika ya Kaskazini, Misri, Uturuki au mababa wa jangwani wakaapweke, na ulimwenguni kote kiujumla. Lakini leo Mama Kanisa anatuwekea mbele yetu mtakatifu kutoka karibu na nchi za mashariki ya mbali, ni jirani na Urusi. Hii ni Poland, ambapo kwa karne za karibuni imekuwa na watakatifu mashuhuri. Tunaongelea watakatifu kama Maximilian Maria Kolbe, Ursula Ledokowska, Yohane Paulo wa Pili na mtakatifu wa leo Maria Faustina Kowalska. Historia inasema Sister Maria Faustina Kowalska alizaliwa tarehe 25 Agosti 1905 akiwa ni mtoto wa tatu kati ya watoto 10 wa familia ya Bwana Stanislaus Kowalski na Bibi Mariana Kowalska. Babake alikuwa ni fundi seremala na mkulima. Familia yake ilipenda sana mambo ya kiroho na sala. Alibatizwa na kupewa jina la ubatizo Helena Kowalska. Siku Moja alipokuwa na umri wa miaka 7, siku ya kuabudu Ekaristi Takatifu, alijisikia kuitwa maisha ya utawa. Hakumaliza elimu ya msingi kwa sababu ya hali ya kisiasa nchini Poland kwa wakati ule, na aliwaeleza wazazi wake kwamba anataka kuingia shirikani, lakini walimkataza. Akaenda kufanya kazi ndani ya mji wa Lodz ili aisaidie familia yake kujikimu kiuchumi. Mjomba wake aliwahi kumwambia kwamba siku akitokea mwanaume wa ukweli mkapendana, mawazo yako ya utawa yatapotelea mbali. Akiwa na umri wa miaka 18 na nusu, siku moja alienda kucheza mziki wa dansi pamoja na dadake Natalia. Wakati mziki umenoga, alimuona Yesu mteswa, akashangaa na akastaajabu. Yesu akamwambia, mpaka lini niendelee kukuvumilia na mpaka lini utaendelea kunipotezea? Alijitenga na mziki akakaa pembeni akijifanya kama anaumwa na kichwa, na baadaye alitoka akaenda Cathedral ya Lodz. Na Yesu alimwambia aondoke mji wa Lodz na aende mji wa Warsaw, na kule ataingia konventini na kuanza malezi. Alipanda gari moshi kutoka mji wa Lodz kwenda Warsaw ambao ni kama kilomita 137, maili kama 83 hivi. Hakuwa na ndugu mjini Warsaw, lakini Mungu alifanya njia. Alienda misa na baada ya misa alimfata Padre Sakristia akamweleza. Padre alimtambulisha kwa mama moja ili akae kwake wakati anatafuta shirika. Mashirika mengi kiukweli yalimkataa kwa sababu alionekana ana elimu ndogo, hawezi kusoma na kuandika vizuri, lakini pia ana mavazi ya kimaskini. Alimwomba sana Mungu asimuache na afanye njia. Kiukweli siku moja aligonga mlango katika shirika la Bibi Yetu wa Huruma, Our Lady of Mercy, OLM, na walimpokea. Alionekana anauelewa wa namna ya kueleza anayoyajua, pia ni mpole na mchangamfu, lakini alipaswa awe na gharama za kununua mahitaji muhimu ya kuanza malezi, hivyo ilibidi aendelee kufanya kazi za ndani kwa mwenyeji wake na sehemu nyingine ili apate pesa ya kununua mahitaji yaliyohitajika. Baada ya mwaka mmoja pesa ilitosha na aliingia shirikani rasmi. Tarehe 30 Aprili 1928 alipewa vazi ya shirika na kupewa jina la Maria Faustina wa Sakramenti Takatifu. Alifanya nadhiri za kwanza miaka miwili baadaye, yani 1928, na aliweka nadhiri za daima tarehe 1 Mei, sikukuu ya Mtakatifu Yosefu mwaka 1933. Alihamishwa jumuiya mbalimbali kwa ajili ya utume. Mara nyingi alifanya utume jikoni kama mpishi ama getini kufungulia wageni kulingana na uchangamfu wake, lakini pia bustanini. Na Februari 22, 1931, hii ni dhahiri kwamba kabla hajaweka nadhiri za daima, akiwa chumbani mwake alimuona Yesu katika mavazi meupe na mkono wa kulia ameuinua juu kama vile anabariki, na mkono wa kushoto amegusa kifuani, na ikatoka miale meupe na mekundu. Na Yesu akamwambia, chora picha hii jinsi unavyoniona, na chini yake weka saini inayosema Yesu na kutumainia. Natamani taswira hiyo iheshimiwe kwanza kwenye kikanisa chenu na alafu ulimwenguni kote. Na ahidi roho itakayoheshimu taswira hiyo haitaangamia. Ipo katika notebook yake ya kwanza namba 47 hadi 48. Alipitia upinzani mwingi kwa vile yeye hakuwa sio mchoraji, na mpaka mwaka 1934 Januari, ambapo muunganishi wake Padre Mikaeli Sopocko alimkutanisha na mchoraji Eugene Kazimirowski aliyekuwa pia ni profesa wa chuo kikuu. Sister Faustina aliendelea kupata maono na Yesu alimtaka kuwa katibu na mtume wa uanzishwaji wa ibada ya huruma ya Mungu, na Padre Sopocko alimwambia aandike maongezi na mafunuo anayopewa na Yesu, na ndicho kitabu chenye mafundisho makubwa cha Divine Mercy in My Soul, Diary of Saint Maria Faustina Kowalska. Alipitia kunyanyapaliwa mara nyingi, hasa ilipobidi ujumbe mwingine aliopewa na Yesu umfikie mama mkuu wa nyumba, kwani baadhi ya masista wenzake waliona ni mtu mdogo na anajifanya kuwa mtakatifu wakati bado ni mtawa mdogo na mchanga. Lakini alitolea mateso yake mengi kwa Mungu kwa ajili ya wokovu wa watu na wokovu wa ulimwengu mzima. Aliwahi kuonyeshwa mbinguni, motoni na toharani. Alipewa mateso ya wanaotoa mimba mara tatu na alipoteza fahamu. Sio kwamba alipata mimba, bali yeye alikuwa ni bikira, lakini kwa sababu alijitoa ili kuteseka kwa ajili ya roho nyingi na za marehemu toharani, Mwenyezi Mungu alimruhusu apate uchungu wa watu wanaotoa mimba ili aziombee roho za watoto wanaotolewa mimba na mama zao. Alifariki kwa ugonjwa wa TB tarehe 5 Oktoba kama ya leo mwaka 1938 akiwa na miaka 33 tu, kama Yesu Kristo naye alifariki akiwa na miaka 33. Alifariki katika mji wa Krakovia ambapo Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili alikuja kuwa askofu mkuu wa jimbo la Krakovia, Krakow. Na alitajwa mwenye heri tarehe 18 Aprili 1993 na Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili, na alitajwa mtakatifu tarehe 30 Aprili mwaka 2000 katika jiji la Vatikano na Baba Mtakatifu wakati huo Yohane Paulo wa Pili, Mpolandi mwenzake. Nini tujifunze? Utume mkubwa ni wa yeye kukubali kuwa mtume wa ibada ya huruma ya Mungu yenye madhumuni yafuatayo. Kwanza, kuandaa ulimwengu kupokea ujio wa pili wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye mfalme wa huruma. Pili, kuokoa roho zilizoko toharani. Lakini tatu, kuwaongoa wakosefu walio hatarini kupotea milele. Na nne, kutangaza huruma ya Mungu itambulikane ulimwenguni kote. Ndugu wapendwa, hiyo ni kwa kifupi historia yake. Sasa nini tunajifunza ili tukutane na Yesu? Njia za kupata huruma ya Mungu ni kwanza, kufanya ibada ya huruma ya Mungu. Yesu alisema wakosefu wakubwa hata wadogo wamrudie Mungu kwa matumaini yao yote kwenye huruma zake, na yeye atawahurumia. Roho zote zikikimbilia huruma ya Mungu zitaokolewa. Hivyo tuwe na ibada ya huruma ya Mungu kwa kufanya saa 9 alasiri ile saa ya huruma ya Mungu na kuisali ile rozari ya huruma ya Mungu. Pili, kwa kufanya matendo ya huruma kwa mwili na kwa roho. Tatu, kwa kufanya sikukuu ya huruma ya Mungu, yani ile Dominika ya pili ya Pasaka katika namna tatu. Kwanza, kwa kuungama kabla ya Dominika ya huruma ya Mungu ili kukomnika siku hiyo tukiwa na mastahili. Lakini pili, kwa kusali kwa nia za Baba Mtakatifu, yani Baba yetu moja, kanuni ya imani moja na sala nyingine yote kwa nia za Baba Mtakatifu. Tatu, kuwe na saa takatifu siku ya Dominika ya huruma ya Mungu ili kuabudu Ekaristi takatifu siku hiyo kwa ajili ya dunia nzima. Na jambo la nne la namna ya kuipata huruma ya Mungu ni kufanya novena ya huruma ya Mungu tokea Ijumaa Kuu mpaka Dominika hii ya pili ya Pasaka. Ndugu wapendwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa zawadi ya Sister Maria Faustina Kowalska, na tunawaombea kina Helena, kina Faustina na mashirika yote yenye kumheshimu mtakatifu huyu. Jana sikukuu ya Mtakatifu Francesco wa Asisi, tuliwaombea Wafransiskani wote, Wakapuchini wote, Wakonventuali wote, dada wadogo na mashirika yote yanayofuata misingi ya Kifransiskani. Leo tunawaombea wote ambao wanampenda mtakatifu huyu, wanafanya ibada ya huruma ya Mungu. Na kwa Tanzania tunao masista wa Mtakatifu Faustina Kowalska wako Tanga. Hivyo tunaombea wote wadumu katika uaminifu kwa wito wao, na Mwenyezi Mungu afanikishe katika utume wao kwa ajili ya wokovu wa wote na utakatifu wa wote. Hivyo tuikumbatie huruma ya Mungu na tutamuona Mungu. Mtakatifu Maria Faustina Kowalska, utuombee. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Festus Maiga, frateri wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele